Nini kinafanya sasa hivi kuvunja haya ma technical bench? Hili linaweza likawa la tatu kama sikosei. Kuna lile la Zahera lilivunjwa, likaja la Luka Emil na Mkwasa likavunjwa, limekuja hili nalo limevunjwa
Na Mkwasa likavunjwa, limevunjwa, litakuja na la nne, labda huenda litavunjwa.
tena na la nne litakalokuja.
Yaani tunachotegemea labda huenda kama marekebisho hayatofanyika mapema, kwa sababu mimi naweza nikasema tunaweza tukawa tunalaumu sana, tunapeleka kelele kwenye technical bench, lakini ndio maana nasema sisi wenyewe tunajitathmini, tupo sawa sawa.
Unadhani ni nini shida hapo? Kwa hiyo uongozi una
Unajua, tunaweza tuka mwanachama wa Yanga leo akaamini technical bench linafanya vibaya, umeelewa? Tukamleta mwingine tukampamba kama tulivyompamba, umeelewa? Akakaa muda mfupi na wenyewe tukaamka asubuhi tukasema tumevunja. Mimi nasema tu wito wangu kwa viongozi haswa walioko madarakani, kwanza moja la kwanza kujitathmini.
Wenyewe.
Mimi nilikuwa nampenda sana Clement sana, pamoja na misukosuko iliyokuwa ikitokea hata uwanjani watu wakiandika mambo. Mimi nasema kwamba sasa hivi wanayanga wamekuwa na heshima kubwa, kwanza nawasifia sana, wapole sana, nawasifia sana, waungwana sana, mimi nawasifia sana kwa sababu mimi enzi zangu hata mimi mwenyewe bango nililiona limeandikwa Mkemi tupishe, Sizalimo tupishe, sijui nani tupishe, limeandikwa uwanjani.
Wamekuwa wapole.
Kwa hiyo na mimi nilikuwa nasoma, na mimi safari leo maarufu Tanzania nzima wamenisoma. Lakini safari wanachama wa Yanga ni waungwana,
Hamna mabango.
Tofauti na anavyozungumza sasa hivi eti oh, wanaitwa mashabiki maandazi.
hamna mashabiki maandazi. Mimi nasema kwamba wameelimika, waungwana. Wao wanasemea kwenye magrupu, wanalalamika, wanafanya nini. Sisi mikutano ile ya matawi ilikuwa haipungui, ndugu yangu.
Kidogo tu.
Kidogo wamefika mkutano wa haja watija, njoeni mtueleze kwa nini tumefungwa, kwa nini msitupishe. Hakuna siri, mimi sifanyi siri kwa sababu nyinyi ni wanahabari na vitu hivi mlikuwa mkihudhuria. Umeona?
Sasa kwa nini sasa hivi halipo hilo?
Kwa hiyo ina maana sasa hivi ili mimi kwa sasa ndio maana nimesifia. Nimesema huenda elimu iliyotolewa waacha na ya kwetu ya mwanzo, ya sasa hivi yani imekuwa ni elimu yenye tija kuliko elimu zetu zilizokuwa zilizopita. Kwa sababu mimi na imani yangu inanituma kwamba laiti ingekuwa kelele zile za mwanzo leo hata leo Mshindo Msolla hayupo.
Siku nyingi. Eh?
Maana hata yeye mwenyewe masikioni zingekuwa zimeshamchosha.
Leo tena.
Niwe mkweli, zingekuwa zimemchosha.
Yeye hajitathmini kweli?
Kwa sababu asidhani kama anajitathmini, kwa sababu ndio hiyo tathmini kafanya, kavunja technical bench.